Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imekubali kusikiliza maombi ya kupinga amri ya kuondolewa chaneli za ndani kwenye visimbuzi vya Azam TV, Dstv, Zuku na Star Times. Maombi hayo yalipelekwa mahakamani na watu watano kwa niaba ya watumiaji wa visimbuzi ambao ni Silvanus Kigomba, Jessica Msambatavangu, Oliver Moto, Sebastian Emmanuel Atilio na Hamdun Abdallah. Zuhura Zueri anatuarifu zaidi.
Akisoma uamuzi huo wa mahakama, Jaji Mkuu wa Tanzania Penterin Kente amesema mahakama haioni sababu ya kukubaliana na mapingamizi yaliyowekwa na wakili wa serikali Mwenyeheri Aristarki aliyeiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi hayo. Maombi mengine ya wakili wa serikali yalikuwa ni mahakama isisikilize maombi hayo kwa kuwa wapeleka maombi wameshindwa kuwafikishia samansi baadhi ya washtakiwa na kusababisha kutokuwepo mahakamani. Katika ombi hilo, jaji amesema anakubaliana na wakili wa waleta maombi Edmund Mkwata aliyeomba hoja hiyo kutupiliwa mbali kwa kuwa mahakama inaruhusa kisheria kusikiliza maombi hayo katika hatua za awali bila upande mwingine kuwepo. Katika ombi la tatu la wakili wa serikali kuomba kutupilia mbali maombi hayo akidai wapeleka maombi walishindwa kuainisha kifungu cha sheria kilichowaongoza kupeleka maombi hayo. Jaji Kente amesema mahakama inakubaliana na kifungu cha 19 sura ya 310 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2002 na kifungu kidogo cha 5 kilichoainishwa na wapeleka maombi, kwa kuwa mwanasheria wa serikali licha ya kupinga kifungu hicho alishindwa kuainisha kifungu mbadala cha sheria ambacho wapeleka maombi walipasa kukitumia. Nje ya mahakama, wakili wa upande wa wapeleka maombi Chance Luoga akawa na haya ya kusema.
Watulie, tuendelee kuvuka hatua ya pili, na tunaamini mahakama itatoa haki kwa wateja wetu.
Kwa siku ya leo niseme nimepata faraja kwa sababu katika hatua ya hapo nyuma tulipata taarifa kuwa kuna uwezekano wa kutupiliwa mbali shauri letu hili. Ilikuwa inatusononesha kama Watanzania, lakini kama watu ambao tulikuwa tumejitokeza kifua mbele kuona tunawapigania Watanzania katika hili.
Kesi hiyo itapangwa tena baada ya wapeleka maombi kuwasilisha maombi ya msingi ndani ya siku 14. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.